Ninaitwa Ayubu Ezekiel Naftari, ni msimamizi mkuu wa UVUKI ya Kivule, lakini pia ni mwenyekiti mtendaji wa taasisi ya SHIVUTA. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya mafanikio makubwa ambayo ametusaidia, lakini pia ninashukuru wana vikundi wangu kwa kunielewa na hata viongozi wa serikali nao tuzunguka kata ya Kivule, mtaa Kivule, wamejitahidi kuwa pamoja na sisi. Mkutano wetu hatukutarajia kama tungeweza kufanikisha asilimia karibia 90, karibia 100 ya malengo ambayo tuliyaweka. Ni kweli tumekuwa na mikakati ya kumiliki coaster 5. Harambee ya kwanza tulioifanya tulipata ile coaster, lakini kwa asilimia kubwa ile coaster ni michango ya wanachama. Lakini leo tunamshukuru sana mkurugenzi wa SSI, ametoa coaster moja. Ina maana hizi zingine wana UVUKI na kwa michango waliotoa uhakika wa kutimiza malengo tunayo. Lakini pia kutimiza malengo haya sio kwamba ni kujifurahisha sisi na nafsi zetu, hapana. Tunaamini kama alivyosema mkurugenzi wa SSI, shule itakapokuwa imejengwa Kivule ya kisasa nzuri yenye hospitali ndani humo humo, itakuwa imetusaidia wana Kivule, itakuwa imeondoa umaskini ndani ya Kivule, itakuwa imeondoa ujinga ndani ya Kivule. Na hizi zote naamini kwamba ni Mungu ametumia taasisi ya SHIVUTA pamoja na umoja wa vikundi vya ujasiriamali Kivule kuleta haya mafanikio. Mungu aendelee kumbariki mkurugenzi wa SSI, aendelee kumuongezea miaka ya kuishi na haya malengo aliyokuwa nayo kwa ajili ya mtaa wetu, kata yetu na wilaya yetu tuweze kuyatimiza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Dr. Yasini Kasim Bakari nimepata fursa hii ya kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya miaka 5 ya SHIVUTA na UVUKI, umoja wa vikundi vya wajasiriamali wa hapa Kivule, na SHIVUTA ambayo ni shirikisho la vikundi vya wajasiriamali Tanzania. Ninao heshima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu vikundi hivi vina mwanga, wanaweza wakaenda mbali zaidi, imani yao ni thabiti, na mimi nimekuja kuwaunga mkono. Nitaongezea coaster moja, nitatoa coaster moja hii ili iweze kukwamua haja mbalimbali za kiuchumi, iweze kuwasaidia watoto wasiojiweza. Coaster hii ikiwa inatumika, kwa sababu itakuwa ikiendesha abiria, fedha zinaingia kila siku ama kila wiki, watagusa mahitaji ya watu wasiojiweza, watoto yatima na makundi mbalimbali yanayohitaji msaada kwenye jamii. Ndio maana nimeamua kutoa hii coaster ili isaidie jamii. Sisi kama wadau tunayo haja na tunao wajibu wa kusaidia jamii hizi hasa zinazochipuka na kuonyesha mwanga. UVUKI wana uongozi mzuri. Mkurugenzi wa UVUKI na SHIVUTA Mr. Andrew Koti ni mwalimu mzuri anayefundisha maadili ya ujasiriamali. Ni mwalimu ambaye anajua nini anakifanya. Ni vijana wachache ambao wanaweza wakaacha muda wao wakahangaika na kina mama, wakahangaika na kina baba, wakahangaika na wazee. Yeye ametoa muda wake kwa ajili hiyo. Nampongeza sana mkurugenzi wa SHIVUTA Bwana Andrew Koti. Nitoe rai kwa sisi vijana wa Tanzania tunaopewa fursa mbalimbali tuwe tunaaminika, kwa sababu sisi vijana tukipewa fursa tunakuwa tuaminiki. Ndio maana unakuta unaajiriwa, wengine wanakuibia, wanakusaliti, lakini na waajiri nao tuendelee kuwa na spiriti ama dhana ama imani ya kufundisha vijana wetu kuwa na maadili mazuri, huku tukimtanguliza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema katika kazi zetu. Hivyo UVUKI wao wanasema ni mwanga wa jamii na SSI ni mkombozi wa afya za wajasiriamali. Mimi kama mkurugenzi mkuu wa SSI nimeamua kuja hapa rasmi Kivule kuwasaidia kina mama na kina baba hawa, na nimesema hapa kwamba nitakuwa na mradi mkubwa wa shule itakayosaidia watoto wasiojiweza, wazazi ambao wana kipato kidogo cha fedha, basi watasaidiwa aidha kusomeshwa bure au kwa gharama nafuu sana.
Andrew Paulo Koti, mkurugenzi wa shirikisho la vikundi vya ujasiriamali Tanzania SHIVUTA. Leo tulikuwa na mkutano mkuu wa mwaka wa vikundi vya ujasiriamali Kivule UVUKI, na Kwenye mkutano huu mkuu, agenda kubwa ilikuwa ni kuchangia kosta ya pili kwenye mradi wetu wa kuchangia kosta tano. Tunashukuru Mungu, watu wamejitokeza na vikundi vimejitokeza, wageni wamejitokeza, tumechangia kosta yetu ya pili, na jambo la kumshukuru Mungu sana ni kwamba mgeni rasmi aliyekuja, mkurugenzi wa SSI, amechangia kosta nzima ya tatu. Lakini wadhamini wa mkutano huu Equity Bank wametoa ofa ya mkopo wa kosta tatu kwa riba nafuu, na kuanzia kesho tutakaa chini kwa ajili ya kujipanga namna ya kuzipata hizo kosta ili tuweze kurejesha kidogo kidogo. Kwa hiyo malengo yetu ya kumiliki kosta tano yamesha kamilika au yameshatimia, maana sasa tutakuwa na kosta sita. Kwa hiyo tunashukuru mkutano ulikuwa umeandaliwa vizuri na umefanikiwa, umeleta matokeo makubwa kwa kishindo.
Labda tumeona SHIVUTA na vijana wengi, labda na Mheshimiwa Rais ameteua wizara mpya inayoshughulika mambo ya vijana. Una neno gani kwa hii wizara mpya kwa zima la kushughulika mambo ya vijana kwenye SHIVUTA? Ni miongoni mwa taasisi ambayo imejikita kusaidia vijana kwenye uchumi.
Katika harakati zetu za kuikomboa jamii, vijana tunawapa kipaumbele sana na wanawake, na wakati huu umekuwa na neema sana kwa sababu kwa mara ya kwanza Rais ameunda wizara ya vijana maalum kwa ajili ya vijana, na waziri ni waziri kijana na mwenye uzoefu sana kwenye masuala ya vijana, maana ni mseminishaji na mwelimishaji mkubwa na mtu wa kusaidia kubadili mindset kwa vijana. Kwetu sisi tumeona kama ni fursa, na kwenye miradi yetu mingi wasimamizi wa miradi ni vijana. Kwa hiyo tunaona kama ni msimu wa baraka sana, kwa sababu serikali lakini pia na SHIVUTA ipo kwenye mipango mikubwa ya kuwasaidia vijana kujikwamua na umaskini. Lakini jambo lililotufurahisha zaidi kwenye mkutano huu ni kwamba mgeni rasmi pia ametoa fursa ya ujenzi wa shule kwa ajili ya watoto wa wajasiriamali wa Kivule, na utekelezaji wake unaanza mara moja kesho kutafuta eneo, na ujenzi utaanza mara moja, na shule hiyo itakuwa inasimamiwa na SSI kwa kushirikiana na Shirikisho la Vikundi vya Ujasiriamali Tanzania SHIVUTA. Ni shule ya kisasa ambayo itakuwa na vifaa vyote ambavyo vinatumika siku hizi duniani kufikisha ujumbe kwa wasomi. Kwa hiyo ni mambo makubwa ambayo jimbo la Kivule linaenda kuyapata kupitia SHIVUTA.
Tunaenda mwaka mpya, mikakati ikoje mkurugenzi?
Mipango yetu ya mwaka unaoanza 2026 tunaanza kwa kasi ya juu sana. Tunaanza kwa viwango vikubwa kwa sababu miradi yote ambayo tulianza inaenda vizuri, na ile ambayo tulikusudia kuanza mwaka 2026 tayari malengo yanaonekana yatatimia kwa sababu mipango yote imeenda vizuri na tutaanza mwaka vizuri. Tunaendelea kualika wajasiriamali wadogo washirikiane na kuungana nasi kwa ajili ya kusukuma gurudumu la maendeleo hasa maeneo ya Kivule.